Na kinara wetu leo Dr. Elizabeth Kilili, unaweza ukamwita Mama Zoazoa, unaweza ukamwita Jembe, unaweza ukamwita Makonda na majina mengi kweli kweli. Na wewe pia hatari tupu.
Mama wa Grace Products. Watu hawajui nyuma ya mafanikio ya hapo ambapo ulifika na kutengeneza bidhaa nzuri ambazo zinakubalika, lakini pia kupata mafanikio ikiwemo tuzo mbalimbali na wewe kutambulika. Kuna stori gani ambayo ilikuhamasisha mpaka ukasogelea hayo mafanikio? Ndio hiyo ambayo tunataka tuanze nayo leo hapa ndani ya Mama Mia. Na wewe tumekuvisha taji la ukinara kwa sababu umepambana hasa mpaka kuitwa jembe, sio mchezo.
Wow. Shukrani.
Karibu sana.
Asante sana. Yapo mengi, lakini kubwa ambalo lilinipelekea mpaka kuingia kwenye tasnia hii ya kutengeneza vipodozi ni kwa sababu nilitumia changamoto yangu kama fursa, kwa sababu ya changamoto ilinikuta mimi mwenyewe kwa kutafuta ubaya. Siwezi kusema uzuri kwa sababu kama uzuri nilizaliwa nao, lakini ya
Ulikuwa unataka kuuongeza bwana.
vishawishi, si unajua tena ya unapokutana na watu na wakuta wenzio wamependeza na yeye uso unang'aa, wameweka kope, wamefanya nini, basi na unajikuta unahamasika kuwa vile kama wao.
Vishawishi. Na hili nadhani ni tatizo, sijui ni tatizo, sijui tuliiteje, na wanalo wanawake wengi. Pale ambapo wanakukuta umependeza, umeng'aa, umefanya nini, ndo hapo ambapo sasa kunakuwa na kale kaushawishi kanaingia, natumia nini? Na mimi nikatumia.
Ya ni kweli, siwezi kusema ni tatizo. Yaani wewe mwenyewe tu unafika mahali unajishtukia fulani hivi. Yaani ukiwaangalia wenzio wote unaona ni wamependeza, lakini ukijiangalia wewe hata kapodo hujapaka. Sasa mwingine anakuambia hivi, dokta, wakati mwingine ukiwa unatoka mara moja moja kama hivi, unakutana na wakina mama wenzio, unatakiwa mtoto wa kike unabadilika kidogo. Kwa hiyo unakuta nao unahamasika. Sio kwamba unakuwa unapenda, unakuta unahamasika.
Wakati mwingine pia huwa tunakosa confidence kwa sababu unakuta umeolewa. Sasa mwenza wako alikuwa anakuona wewe ni mweupe, unapendeza na unang'aa. Mambo yanapobadilika, wewe kwako ilikuwaje?
Alivyonikuta nilikuwa na rangi ya kawaida tu, kwa sababu mimi nilianza kujichubua nikiwa naye, lakini hapo nyuma sikuwa na rangi hiyo. Sasa mimi wakati mwingine najiuliza, mimi sijui alikuwa ajui mimi I don't know. Unajua mapenzi nayo akishakolewa wakati mwingine huwezi kujua, yani
Sio ushaambiwa mapenzi
Uoni.
uone
upofu?
Ukishapenda uoni.
kipofu. Sasa mimi sijui, labda niwe mkweli, sijui yeye mwenyewe mpaka siku anaambiwa kwamba vipodozi ndio vimemletea shida mtoto, ndio anashtuka sasa siku hiyo kwamba kumbe wewe mke wangu ulikuwa unatumia vipodozi vikali. Na wakati mwingine na yeye, si unajua kwenye makopo yale, makopo tunayonunua tunayotumia hatutumii yale yale ni mavipodozi makali, kwa sababu unajua hata watu kutangaza vinakuwa vinatangaza kipodozi hiki hapana hapana, si wanaume nao wanakaa na wanasikia hapa wanasema usije ukajaribu kutumia hichi kopo lingine.
Kwa hiyo unaweka kwenye kopo lingine kabisa.
Mimi mkorogo wangu ulikuwa sio pole pole, unajua ya nilikuwa nachukua zile cream zile zilizo expire zile kama 10, sitazitaja kwa majina.
Sawa sawa.
Naenda kwenye maduka ya vipodozi unakuta tayari zipo, wanakuuzia kwa bei kidogo ya chini. Kwa hiyo mnatafuta kopo langu kubwa, naanza mkorogo wangu. Na kidole nilichokuwa natumia ni hichi cha pili baada ya kidole gumba. Hichi kidole cha pili kilioza kabisa, kilikuwa cheusi.
Maana kilikuwa ndo kichanganyio.
Yes, kwa sababu ukichanganya na kijiko huwezi kuchanganya vizuri. Kwa sasa lazima utumie kidole ili ukombe kule pembeni.
Na ukimaliza una ile iliyobaki baki unapaka sehemu.
Ili kumbe na wewe inawezekana umetumia. Kwa hiyo nikawa nachukua zile krimu zilizo expire, maji yangu ya betri yako wapi, sabuni zile za zamani zile.
Maji ya betri.
Maji ya betri haya sasa
Hayo hayo.
Mbona kuna hatari?
unachanganya kwenye hizo krimu unakwenda mpaka mwilini.
Ndio mpaka jiki.
Da madoa hiyo Mariam unajua.
Unajua sasa kwa nini nisiongee ukweli?
Sasa unachaji kuoza.
Unajua kwa sababu nimepita kwenye changamoto, alafu nimepata maradhi makubwa mpaka ya kansa niliyapata. Yote ni kwa sababu ya vipodozi vya Patosumu. Kwa hiyo mkorogo wangu ulikuwa sio wa polepole, na nilikuwa pia nawakorogea na watu wengine nawapatia. Nachukua na makrimu haya mengine nachanganya, ukiacha vile vitubu, zipo krimu zingine hizi zinatoka huko nje, sitazitaja majina, lakini ndio ulikuwa kazi yangu hiyo. Wakati mwingine mume wangu naye akipita mara mafuta yameisha mgando, naye kachukua kidogo kapaka, ajui, na siwezi kumwambia usitumie hiyo. Lakini mume wangu mimi yes, sio mtu lakini ambaye Aliyekuwa anapenda sana kupaka mwili wake mafuta.
Kwa nini unanikataza wakati wewe unapaka?
Wakati naambia bwana, kama umepauka hivi, mchukue mpaka miguuni. Maana anapenda sana kuvaa sendo siku za weekend.
Kuna madhara mengine ya kiafya ambayo uliyapata kutokana na vipodozi? Maana kwa aina ya vipodozi ambavyo umevitaja, kiukweli kabisa kibinadamu kupaka kwenye ngozi, ina maana hapo kuna athari kubwa.
Ni hatari. Ni hatari.
Kuna magonjwa au pengine chochote kikubwa ambacho ulikipata kwa sababu hiyo?
Ya mengi tu na makubwa tu ambayo mengine hata alikuwaga hayaishi. Unakunywa dawa za hospitali lakini hamna kitu. Fungus zilikuwa zinanisumbua sana, UTI ilikuwa inanisumbua sana. Na yote ilikuwa inanisumbua kwa sababu gani? Kwa sababu vipodozi hivi kuna kemikali zingine, viambato vingine ambavyo sio salama kwa ngozi zetu. Huwa vinaenda vinaua wadudu salama na vinaleta wadudu waharibifu. Na hii yote ni according to doctor. Nijaribu kumuuliza doctor kwamba kwa nini mimi yani hivi vitu vilikuwa viishi, baadaye ndo akaja kuniambia ni kwa sababu pia ya kemikali ambazo ulizokuwa unazipata. Historia yangu jamani, kila mtu anaijua. Yaani tunafanya kuirudia tu kila siku.
Kwa kifupi, kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuijua, si mbaya kama tukairudia leo kwa kifupi.
Yeah, ni kwa sababu na mimi nilikuwa mhanga wa vipodozi vya Ambatosomo ambavyo nilivitumia takriban miaka mingi sana, kama 18 hivi isiyopungua.
18.
Yes. Lakini baadaye vilikuja kuniletea madhara makubwa sana, hali kadhalika hasa kwenye ngozi yangu mwenyewe, lakini pia nilimuumiza na mtoto wangu, lakini pia nilimuumiza na baba, kwa sababu mtoto nilimuumiza tokea akiwa tumboni mwa tumbo langu mpaka anakuja kuzaliwa, mtoto akawa tayari alishapata maumivu kwa kupitia vile vipodozi. Kwa hiyo dokta ndio aliweza kunikwamua huko kwamba mama, unajua mtoto wako ili tatizo ambalo haliponi kila siku, kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaharibika ngozi, kwa sababu unajua tunapopaka sisi wakina mama vipodozi, hatuangalii kwamba tuna mtoto mdogo. Kwa hiyo tunajikuta wakati mwingine tunamlazimisha kumpaka mtoto vipodozi pasipo sisi wenyewe kujua. Naamini hata wamama wengine mpaka sasa hivi wanaonisikia hawajui hilo.
Wanafanya
Yeye anachojua tu akishajilemba yeye ni kwamba mtu mwingine aweze kudhurika. Lakini kumbe mtoto anadhurika, hata baba pia naye unapokutana naye kimwili, unalala naye kitanda kimoja, mnakumbatiana, naye pia unamdhuru kwa kupitia vile vipodozi. Ni kwamba unampaka bila yeye kujua, kwa sababu mnagusana
Kumbe inakuwa kama moshi wa sigara, naivuta wewe unaipata moshi, wote mnakuwa kwenye kundi moja.
haswa haswa. Kwa hiyo natamani mama ambaye ananisikia sahihi achukue hichi kitu na atembee nacho na akifanyie kazi, na ikiwezekana aache. Kama atataka kutumia basi atakapomaliza kuwa ujauzito, akiwa ameshajifungua au akiwa ameshamaliza sasa kwamba muda huu sasa sitakuwa tena nagusana na mtoto wangu, anaweza akatumia, japo sipendi watu watumie. Yaani ni katika tu kutoa ushauri, kwa sababu maamuzi ya kuacha kipodozi ni maamuzi ya mtu binafsi.
ya mtu mwenyewe.
Kwa hiyo yule mtoto wakati nikiwa namnyonyesha nilikuwa tayari mimi jamani nimeshapaka vile vipodozi. Kwa hiyo ninapomkumbatia, kwa hiyo shingo ilikuwa inaharibika sana pamoja na mgongo. Ukiangalia mgongo unakuwa jamani, hata mkiangalia watoto wengi kila siku wazazi wanahangaika kuwapeleka watoto wao hospitali, mtoto wangu ngozi sijui ikoje, ya kumbe tumempaka vipodozi.
Unahangaika, ehe, wanatoka vipelepele vya ajabu. Sawa sawa,
Kwa hiyo dokta ndio alinisaidia, akamuita mume wangu akamwambia, bwana, hili tatizo ambalo mtoto analipata linasababishwa na mama, kwa sababu mpaka lile titi ambayo nilikuwa namnyonyesha nilikuwa tayari nimeshapaka vipodozi. Sasa unachukua lile titi unampa mtoto, sasa zile fangasi zikawa haziishi mdomoni, zikawa zinaingia mpaka ndani kwenye utumbo, zinakuja kutokea kwenye choo kubwa.
wanaliweka mdomoni.
Kwa hiyo mtoto akawa na fungus kuanzia mdomoni mpaka choo kubwa. Kwa hiyo daktari akasema pamoja na kwamba hizi dawa tunampa kila siku mtoto apone, tatizo ni mke wako. Kwa hiyo alinisaidia dokta kwa staili hiyo, na mume wangu alipofika nyumbani alichukua vipodozi akavitupa. Kwa hiyo pale ndipo mume wangu alipotupa vipodozi, mimi ndo nilidata sasa kwamba sasa inakuwaje?
Kipako kimetupwa
Taishije?
Acha kabisa.
na kilikuwa kinakung'arisha, kinakupendezesha,
Aha, urembo ndio ushaondoka.
Ndio.
Mimi watu wameshazoea kuniona mwenzangu kwenye maisti, kwenye mitandao ya kijamii, mama huyu anapendeza, jembe lo, anakonda huyu.
lakini ulikuwa umependeza kweli kweli.
Of course, tuwe wa kweli. Lakini sio kwamba kupendeza kwa vile, lakini baadaye na mimi nilishaanza kuharibika. Kwa sababu ngozi ilishaanza kuwa kama inazeeka, chunusi haziishi, ikawa ukilifungua huku mgongoni vipele, mapele ajabu yale kama chunusi. Yaani sifai, nikikaa utupu. Si mnazijua zile kuchanika za stretch mark.
Ndio.
Kwenye mapaja kwa kufai, kwenye matumbo kwa kufai, chini ya matiti huko.
Na nimeshaona.
Utafikiri kumeoza kwa sababu unajua matiti haya wakati mwingine yanapokuwa hivi joto ile. Kwa hiyo nilikuwa of course kitu kwa fulani, lakini sikuwa na namna kwa sababu unapojaribu kuacha kipodozi siku moja kupaka, kama kuna mtu hapa alitumia vipodozi, kama yupo kati yenu nyinyi wawili, nafikiri mnajua maumivu yake, kuwashwa, kuchomwa na nini, ngozi na kakamaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndani ya siku tatu zile baada ya kutupa vipodozi ule mtihani, mimi ndipo uliponianzia, nikawa najiuliza Sina kipodozi kingine, tumeshazoea vipodozi vya viambato sumu. Nitafanyaje? Kwa hiyo ndipo nilipoingia sasa kwenye internet, nikasoma matunda yanafanya nini, mafuta mbalimbali ya asili yanafanya nini, asali inaweza kufanya nini kwenye ngozi. Nikaanza mkorogo wangu mimi wa vitu vya asili kupaka, nikaona ngozi yangu inaendelea kuwa nzuri. Ndani ya miezi 3 ngozi ikawa kama imetulia fulani hivi. Kwa hiyo nikatafuta tena watu wengine nikawapaka na wakakaa vizuri, na wengine tena wakawa vizuri, nikawa na watu 21 nikiwepo na mimi. Kwa hiyo hapo ndio safari yangu. Lakini kitu kingine nikaja kama mwanzo hapo nilishaongea, nilipata chunusi, mimi makorokoro kibao. Lakini kitu kikubwa zaidi nikaja nikapata uvimbe kwenye kichwa. Yes, ambao huo uvimbe ulikuwa unakuwa kila siku, alafu ukawa mgumu kama jiwe. Kwa hiyo huu uvimbe ukawa kama vile yani umeattend, yani kama kuanza kuuma hivi, kichwa kisomeki. Nikajikimbiza mwenyewe hospitali Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, nikarushwa Moi. Moi walivyonifanyia CT scan wakakuta kwamba huu uvimbe unatakiwa utolewe kwa sababu ni uvimbe ambao bado unazidi kwenda ndani. Sasa ukifika ndani baadaye unaweza kukozi kansa. Kumbe ilikuwa tayari hata kansa imeshaanza kutengeneza kansa yao pasipo wao kujua. Kwa hiyo siku hiyo hiyo walivyonipa majibu, niwe mkweli, hawakuniachia. Walijua huyu mama akirudi tu nyumbani anaweza akapata elimu nyingine na akagoma kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo walining'ang'ania siku hiyo hiyo, nikapelekwa wodini, nilikuwa nimevaa kisista du kweli kweli. Unajua ile mtu anaingia wodini, alafu wodi ambayo nilikuwa nimeingizwa ni wodi ambayo watu wamepata ajali. Yaani ni watu ambao hakuna mtu anaweza kutembea, ni wale ambao wamefungwa mawe, sijui wamewekewa antena zile, yaani magonjwa ya ajali. Alafu mimi mzima nimewekwa kwenye kitanda changu. Unajua nilikuwa nacheka.
Yaani
Alafu paka manesi wengine walikuwa wanakuja wamenikuta nimekaa kwenye kitanda, sababu nilikuwa siwezi hata kuvua viatu eti nilale kitandani kwamba naumwa, mimi naumwa.